We wadaku, hii message ni ya mama wenzangu. Mimi ni mzazi, pia wewe ni mzazi. Mahali tunaelekea, tunapoteza watoto wetu. Madhe, unaona hii advice yenye unakujanga kwa mtandao ukipea watu advice. Kama Mungu alikubariki na mtoto msichana, it high time now you sat down with your daughter. Advise your daughter. Hawa wasichana wanapenda pesa. Hawa wasichana wanapenda raha. Hawa wasichana wakiona tu mwanaume mwenye ako na ndevu, bas wanaonanga wamefika. Haambiliki, hasemeseki. Na 90% ya wasichana tunakuja kuwapoteza wote kwa sababu hii. Unasikia huyu mara kwa BNA, BNB, mwezi hiwezi isha kama hatujapoteza wasichana wawili. Mwezi hiwezi isha kama hatujapoteza wasichana wawili. Mwezi hiwezi isha kama hatujapoteza wasichana wawili. Wanapenda wa pesa na wanapenda raha. Wewe mama, kama uko hapa unanisikiza, hiyo time yenye unapatiananga mtu kama mimi advice, mtu menopause kama wewe, hiyo advice pea msichana wako. Kaa chini na msichana wako, mwambie mama, hii barabara usiende, mama, hii barabara usiende. Na wasichana wa siku hizi, hata ukikataza msichana usifanye hiki, ataanza kusema my mom is enemy, my mom she don't want me, my mom she want me to suffer. Mtoto anaweza kukuacha naenda na kugossip huko, anasema vile wewe ni mamake mbaya. Ukijaribu kumrekebisha, anasemanga wewe ni mbaya. Watoto wa siku hizi, hata kijana ukijaribu kukaa naye chini umwambie baba, usikanyage hii barabara, kijana atakuita majina. Kijana atasema venye wewe umempangia goons. Kijana atasema venye wewe ni enemy. Baki itafika some point kijana na kutukana wewe ni Lucifer. Na hii ndio itafanya 90% watapoteza watoto wao. Watoto wanakufa kwa wingi kwa sababu ya hii. Sasa huyu alipatikana kwa kichaka. Whom dumped there? Whom? Whom dumped there, wadaku? Hai, ni mbaya. We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Wadaku, so saa hii kuna msichana ambaye amepatikana kwa forest amekufa, aliuliwa na akadampiwa kwa forest. Huyu msichana anajiita Alice Rianga. Alice Rianga, a student wa University Bondo, amepatikana was found dumped in a forest several days after she went missing in Bondo. Sasa huyu dem alikuwa ana date jamaa Mtanzania, the gold dealer seller. Huyu jamaa anahusika na vitu za kuuza nini gold. Sasa huyu dem alipostiwa na huyu kijana kwa page yake. Huyu dem ni msichana ambaye anapenda raha. Alipata jamaa akaona bas, Wasafi ameshafika. Wamama, before tuende kwa deep udaku, kama wewe mzazi, mama of girls, saa hii najua wamama mmefikisha teenager ya wasichana, ni high time ukae na msichana wako umpatie advice, umwambie aje, when the deal is too sweet, think twice my daughter, because huyu ni mtoto mdogo sana, amepatikana kwa forest amekufa, na alikuwa na huyo boyfriend wake tu mmoja Mbongo. Huyu msichana alikuwa amepewa classy relation, yani classy life, mpaka marafiki zake walikuwa wanamsikililia wivu kwa sababu maisha yenye anaishi.
Alikuwa akiamka anataka kwenda Amerika, anapelekwa. Alikuwa akiamka anataka kwenda Tanzania, anapelekwa. Alikuwa anaamka anasema leo nataka unipeleke nini huko United States of America, unipeleke UK, unipeleke Canada, kuja huku Kenya twende Mombasa. Msichana alikuwa anapelekwa. Hakuna siku huyu msichana alikuwa anakosa kupata raha ile yenye alikuwa anataka, lakini mwisho wake ni mauti. Maiti yake imepatikana kwa forest, kwa forest. Na 90% ya wanaume wako na mabibi, wako na mabibi. Maybe utakuja tu kupata hii story ikiendelea, utapata maybe ni bibi ya huyu jamaa ndiye amemaliza huyu mtoto wetu. Wasichana wetu wakiona pesa, wakiona tu kitu mzuri, wakiona tu mwanaume ako na mandevu, msichana anasimamisha tu matiti kwa nguo, haambiliki, hasikiki. Wanasemanga aje wadaku, asiyesikia la mkuu yeye anavunjikanga mguu. Sasa ameacha maisha, ameenda na amepatikana kwa forest. Na ni nani alimpata kwa forest? Wadaku, inauma, ni uchungu sana. Ukiona huyu msichana staili yake yenye alikuwa amekaa, design ya msichana alikuwa amewekwa, msichana alikuwa amewekwa maisha ya juu. Msichana alikuwa anapenda pesa kama kitu kingine. Msichana alichoose boyfriend over wazazi wake. Msichana alikosa kusikia maneno ya mzazi wake. Akiambiwa hiki alikuwa haambiliki. Mwishowe ni mauti ndio hii imeshampata. Imeshampata. Pia sisi wenye ambao tuko na vijana, ujuangi una raise huyu mtoto anakaa aje. Siku hizi watoto wadogo wanauana wenyewe kwa wenyewe. Siku hizi sisi wamama ndio tutakuwa tutabaki hapa duniani bila watoto. Unakaa hapo unapata mtoto wako aliua bibi yake na akajiua. Nyinyi wote mume lose both sides. Upande wa msichana mme lose na upande wa kijana pia nime lose. Kwa sababu hawa wasichana wanapenda pesa. Wakiona tu mwanaume ambaye ako na pesa, bas hawajuangi huyu kijana ako aje. Na hawa wasichana siku hizi ni wepesi wa kufungua suruali. Msichana ameona mwanaume ako na pesa, ni mwepesi sana kufungua suruali yake. Sasa huyu drug dealer, huyu sio drug dealer, huyu gold seller awekwe ndani, aulizwe where is our girl, because yeye ndio boyfriend wa huyu msichana. Alafu tena isitoshe yeye ndiye amepost. Yeye ndiye amepost. Ama amemtoa sadaka. Na kwa kichaka, huyu msichana amepatikana aje kwa kichaka? Amepatikana aje kwa kichaka wadaku? Hai! Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Imagine msichana amedisappear 2 days. Haonekani, simu zake zikipigwa hapatikani. Lakini the last day akapatikana kwa kichaka. Mwili yake imetupwa kule kwa kichaka. Ni mbaya.